I want to share with us a word. The time is short. The time is short. That's my message for today. Tumebakisha siku chache sana za mwaka huu. Zimebaki ngapi? Wapi wenye hesabu? Eh? 27. Amen. Unatarajia nini in the next 27 days? Siuangalie mtu mwambie tu mambo mawili yale unatarajia in the next 27 days before the year is over. Najua nilikuwa naangalia juzi makaratasi ambayo tuliangusha kwa madhabahu on the 31st of December, na nilikuwa nauliza how many people have pursued this? Kwa sababu tunalo tatizo la watu kuja kesha tarehe 31 na kusema 2023 breakthrough, kutoka hapo wanaenda usingizi. The time that is remaining is short. Praise the name of the living God. Father, in Jesus' name, I thank you for this word. And I pray that it shall be a transforming word in the mighty name of Jesus. Let somebody pick up their clocks and begin to walk. Let somebody begin to rise and run fast, because the time is short. Father, we thank you because of what you have purposed to do this year, because it shall not be delayed. Hili upate kuliamini kwa sababu limetoka mbinguni kwa Baba. Sema amen. Sema amen. Ni vyema nikufahamishe ya kwamba chochote ambacho Mungu alikusudia kutenda mwaka wa 2022 bado inawezekana. Mashahidi nilio nao hapa ni wachache sana. Ninasema hata kama unaniangalia kama mtu aliyevunjika moyo, ninasema chochote Mungu alichokusudia kutenda mwaka wa 2022 bado inawezekana. Sijui vile utamalizia mwaka huu, lakini mimi nitamalizia mwaka huu nikiwa nimebeba ushuhuda wa mwaka wa 2022. Singojei kumalizia mwaka huu nikiwa na huzuni kwa roho yangu, wala nikiwa nimewekwa chini. Namalizia 2022 kwa ushuhuda mkuu. Ndio maana leo nataka kushiriki na wewe ya kwamba bado inawezekana. Kuna vitu ambazo kwa maisha yangu hazijatimia, but I am saying in the next 27 days it must happen in the name of Jesus Christ. Pastor, are you saying it must? I'm not saying it may. Kama umekosana na Mungu, wewe shauri yako. Mimi bado tuko hapa na hapa na Jehova. Na kile ambacho aliahidi atafanya in the next 27 days, it is coming to pass in the name of the Lord. Sema hallelujah kama unanisikia. Wanaotembea na Jehova, wale hawajabebwa na ulimwengu, chochote akijafanyika. Bwana alinituma nikuambie ya kwamba bado inawezekana, bado hajakusahau, bado hajakuacha, bado hajajiuzuru na wewe, bado inawezekana. Tuliotarajia upako uliotarajia ndanda, bado mafuta iko, bado neema iko. Sema haleluya. Ni vibaya kuishi kwa nyumba ya mfalme ukiwa maskini. Nasema ni vibaya kuishi nyumba ya mfalme ukiwa maskini. Ni vibaya kutembea na Jehova ukiwa unakaa ni kana kwamba haujui Mungu wako. Maandiko inasema wanaomjua Mungu wao watakuwa mashujaa, watatenda miujiza. In the next 27 days, I prophesy miracles to somebody in this house. I prophesy wonders to people in this house. I prophesy success. I prophesy victory. I prophesy breakthrough in this house. Shout yes. Mungu ujua Kufanya mambo wakati hakuna time. Let me take you to the word of God. Please open Genesis chapter 21. I want to show you some scriptures here. And I pray for people here. Maana wengine naona you still don't believe. Kuna watu walizoea. Kuna wimbo tuliimba zamani, sio mimi, ni yule jamaa alikufa. Alikuwa anaenda kwa mbaa kitambo, na lakini alikufa. Alikuwa na wimbo mmoja ulikuwa unaimbwa na mtu alikuwa anaitwa Sura Mbaya, na alikuwa ameimba wimbo ya matatizo nimeyazoea. Sio mimi, huyo jamaa alikuwa anaimba hizo nyimbo alikufaga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Praise the Lord. Inashangaza kanisa, kuna watu ambao bado wanaimba wimbo wa Sura Mbaya. Huyo jamaa, that was his name. Alikuwa anaitwa Sura Mbaya, maana alikuwa sura mbaya, and it was his name. Hallelujah. And I want to tell you, sio vizuri kanisani kuzoea matatizo. Yesu alisema, njooni kwangu mnaosumbuka na mimi nitawapumzisha mizigo yenu. Hauwezi kuwa umeokoka 20 years bado unasumbuka na mizigo. I refuse that in Jesus name. Mimi nimekataa kutembea na Mungu awezaye kunibebea mizigo na bado nimeibeba. I refuse. Hiyo ingelikuwa ni mambo ya kutoelewa. Ni kama kubeba mzigo, unaingia kwa gari, badala uweke mzigo kwa mbuta, bado umebeba mzigo iko kwa mgongo. Uliza mtu mzigo yako iko wapi wewe? Na unapoona vile watu wanakaa kanisani, ni kama kuboeka tu, ni kama hakuna matumaini yoyote, ni kama wameambiwa wewe hautaweza chochote. Mimi nimekataa hiyo maisha kwa jina la Yesu. Praise the name of the living God. Mema ya nchi hii, maandiko inasema watakatifu watakula mema ya nchi. Nasema watakatifu watakula mema ya nchi. Watembeao na Jehova watakula mema ya nchi. Haikuambiwa washerati, haikuambiwa waovu, waliambiwa wenye haki watakula mema ya nchi. Kwa hivyo qualification ya kula mema ya nchi ni kusimama katika utakatifu, na nitakula hii mema ya nchi. Oh, haleluya! Nitakaa maisha mazuri kabla sijaenda mbinguni. Rafiki yangu mmoja uniambia mbinguni ni climax. Lazima tukae hapa vizuri. Mbinguni ni climax. Haleluya. Huko ni kumalizia kazi. Oh, glory. Whom she had born to Abraham, scoffing. Verse 10. Therefore she said to Abraham, cast out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not be heir with my son, namely Isaac. Verse 11. And this matter was displeasing in the Abraham's sight because of a son. Verse 12. But God saying to Abraham, do not let this displeasing in your sight because of the land or because of the bondwoman. Whatever Sarah is saying to you, listen to her voice, for in Isaac your seed shall be called. Yet I will also make a nation. Yet I will also make a nation. Yet I will also make a nation out of this son of this bondwoman, because he is your seed. Verse 14. So Abraham rose early in the morning and took bread and a skin of water, and putting it on her shoulder, he gave it to the boy to Hagar, and sent her away. Then she departed and wandered in the wilderness of Beersheba. Verse 15. And the water in the skin was used up, and she placed the boy under one of the shrubs. Then she went and sat down across from him at a distance of about a bowshot. For she said to herself, let me not see the death of the boy. For she sat opposite him and lifted her voice and wept. And God heard the voice of the boy. And the angel of God called to Hagar out of heaven and saying to her, what ails you, Hagar?
What ails you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the boy where he is. Verse 18. Arise, arise, lift up the Niliwaambia hapa, yani tumeweka screen mpaka huko nyuma, hata yule ana Biblia asome. Alafu sasa unasema kama mtu ambaye ako karibu kufa. Sukuma mtu mwambie wacha uvivu hapa. Wacha roho ya kujiuzuru hapa. Wacha kukaa kama mtu ambaye hana matumaini hapa. 1 2 3, soma kwa sauti. Then God opened our eyes. Praise the name of the living God. This was a dangerous time. Mtoto wa Hagar ako karibu kufa. Kile walipewa na Ibrahimu kimeishia jangwani. Remember this woman, sio yeye alisema azae na Ibrahimu, ni mwajiri wake. Wale watu wa siku hizo hawakuwa wa kuajiriwa, walikuwa slaves. This was not an employee, this was a slave. And the slave was subject to the master. Kwa hivyo Sara akisema enda kwa Ibrahimu, Hagar hakuwa na shinda, hakuwa na maswali, ilibidi aende kwa Ibrahimu. Hagar ako sawa, amepata mtoto. Biblia inasema wakati kikawaida ya mwanamke ameona ya kwamba ako na mtoto na huyu mama anaitwa Sara hana mtoto, Biblia inasema akaanza madharau. Sara naye akapata mimba. Lakini fanya hivyo hivyo, hata Ishmael nitambariki kwa sababu ni uzao wako. Amezaliwa na mama asiyetakikana, lakini Ibrahimu, huu ni uzao wako, bado nitaubariki. Ninajua hatupendi Ishmael sana, but I want to bring you a picture that Ishmael is a son of Abraham. He is a son of Abraham. Mungu akamwambia Ibrahimu, huyu ni mtoto wako, hawataki mama yako, lakini huyu jamaa pia yeye nitamfanya mkuu kwenye nchi. Maandiko inaniambia Ibrahimu alichukua kiriba cha maji na mkate akapea Hagar, akamwambia Hagar, wewe ondoka, sitaki mabishano hapa, wewe enda. My Bible says Hagar akaondoka na mtoto wake amebeba, ako na kiriba cha maji, ako na mkate. Wakafika jangwani. Walipokuwa kule, maji ikaisha, mkate ukaisha. Hagar akaangalia mtoto akasema, huyu sasa ni kufa, anaenda kufa. Sijui kama Hagar alikuwa amejua kile Ibrahimu alikuwa ameambiwa na Mungu. Hagar pengine anapoangalia mtoto ajui kama kuna majadiliano juu ya huyu mtoto iliendelea katikati ya Mungu na Ibrahimu. At the back seat, bado Ishmael ako kwenye mpango wa Jehova. Wakiwa wanazungumza na Ibrahimu, taifa kubwa, haikusema utakufa jangwani, alisema utakuwa ni taifa kubwa. Listen to this story. Biblia inasema Hagar aliangalia mtoto akasema, mtoto wangu anaenda kufa. Akamweka chini ya kivuli mahali, na yeye akaondoka asione mtoto wake akikufa, kwa sababu wakati wa hatari umefika. Hagar akaona this son is about to die.
I have nothing else to do. Let me move away from him that I may not see my son die. Kwa sababu hii sio makosa yangu. Nataka kutangazia watu hapa, makosa ambayo sio yako haitakufanya ulie. Nasema makosa ambayo sio yako haitakufanya ulie. Unaweza laumu Hagar, sio yeye alisema alale na Ibrahimu, ni kuambiwa aliambiwa. Na leo nasema in the name of Jesus, hatutalia machozi kwa makosa ambayo sio yetu. Ninasema sitateseka kwa sababu ya makosa ambayo sio yangu. Nimesimamia Jehova. I want to tell you, my Ishmael shall not die. I say my Ishmael shall not die. I want to tell you, my child shall not die. Ibrahimu alitoka kwa mpango wa Mungu. Ninajua hiyo ndio tunapenda. Ishmael, the bondwoman, wewe toka. Ibrahimu ulizaa Ishmael kwa sababu ulienda before time. What makosa ya Ishmael iko wapi? Praise the name of the living God. You know, God is sababu unaweza chukia mtu bure na unayemchukia bado anazidi kuinuliwa. Ukiwa umemwangalia na macho unasema huyu hata ni mtoto wa kahaba, bado Mungu anamfungulia biashara ya pili. Makantaya. I come to say to us today, mpango wa Mungu juu ya maisha yetu huo ndio utakaotimia in the name of Jesus Christ. Shout hallelujah. Ishmael ako karibu kufa. Hapa ndio ujumbe wangu uko. Wakati wa kuishi kwa Ishmael ni mfupi sana. This boy shall die. So something must be done and being done quickly. This is what I heard from the Lord. Ya kwamba kuna vitu Mungu anataka kufanya na hakuna time, hakuna muda mrefu. Walio watakaochukua nafasi zao, watakaochukua miliki zao, they must begin to move fast. This is what I heard from the Lord. The time is short. Siku ambazo Mungu aliweka kwa ajili ya maisha ya watu wengine hapa, ya kuwa wamefika viwango vingine, muda huo umebaki kidogo sana. And listen to me and listen well. Wakati wako ukipita, umepita. Jesus tells Israel, Jerusalem, Jerusalem, kama mungelijua wakati wao ukapita. Leo wako na hasira na kila mtu. Mimi nasimama kusema the time may be short, lakini wakati wangu hautanipita. Hapana, hautanipita. Nafasi yangu haitanipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambazo hazina maana kwangu nikiwa 70 years, ziko na maana kwangu leo. Tuseme amen kama unanisikia. Nasema kuna vitu ambazo hazina maana kwangu nikiwa 80 years, ziko na maana kwangu leo. And I pray in Jesus name, ninaweza kuwa nimebakisha siku 5 kile Mungu alitaka kufanya kichelewe, lakini nasema in those 5 days I shall recover my time. I say I shall recover my time. I say I shall recover my time. Kama Ishmael, kama Mungu angeambia mama yake anza kuchimba kishima, hapa kuna maji hapa chini, Ishmael angekufa. Are you hearing what I'm talking about here? Kama Mungu angeambia Hagar, sasa Hagar, hapa chini kuna maji kule chini. Kwa hivyo kile nitafanya, ninakuletea njembe uanze kuchimba maji hapa, kwa sababu kule chini kuna maji. Ishmael angekufa, lakini Mungu anajua kufanya kazi na wakati mfupi.
Maji ndiyo haya imetokea. Kuna watu naombea hapa leo, macho yako peke yake ifunguke, because the time is short. Kuna vitu ulistahili kufanya haujafanya. I pray for the quickening of your spirit in the mighty name of Jesus. Kuna watu hapa ubadilishe maombi yako. Nasema kuna watu hapa usipobadilisha maombi yako, kuna vitu hautawahi kuona. Ndio sababu nikisema tuombe, anyway, Mungu atusamehe. I see people, mtu anasimama anaangalia tu, hey, thank you Jesus, thank you Jesus. Anangojea tu kusikia mhubiri amebarikiwa aseme ameiba sadaka zetu. Utaongea, utasema, utanena sana, kwa sababu mimi ninaelewa my season is now. Nikiwa miaka 80 sitaweza kuhubiri ninavyohubiri leo, neema ndio itatosha. Lakini nasema ninachostahili kufanya leo nitakifanya. The time may be shorter. Ninakuombea neema ya ku catch up with your time. I'm praying for the grace to catch up with the time. Something is about to expire. Something is about to expire. If you hear the voice of prophets, hear me. Something is about to expire in your life. Something is about to expire in your family. If it is expired, it is removed out of the store. Kwa Mungu kuna supermarket. Pastor Musengere atawaambia, ukienda pale mall kuna watu wa kuangalia vitu expiring date, kwa sababu ile kitu ikifika wakati wa kuexpire kinastahili kuondolewa kwa shelf na kitupwe kwa dustbin, kwa sababu consumption time is over. Listen to me, kuna watu Mungu aliniambia kuna vitu zenu mbinguni ambazo ziko karibu kuexpire. Ziko karibu kuexpire. Ziko karibu kuexpire. Kuna watu hapa vitu zako ziko karibu kuexpire. Breakthrough yako iko karibu kuexpire. Neema yako iko karibu kuexpire. Kuna watu Mungu anasema kuna anointing yako iko karibu kuexpire, kwa sababu haina mahali pa kuanguka. Inapokuja kushuka, inakuta roho ya kulalamika, inakuta roho ya uchungu na huzuni. The days are short. I pray for you, rise up and catch up with your time. Sukuma mtu mwambie, catch up with your time. Something is about to expire. You don't hear me. Unangojea nabii aruke na mguu mmoja akiwa anazunguka. Kuna watu utakumbuka siku hii na kuzungumzia hapa. Utasema, I wish I heard what the pastor was saying, because the time is short. Kuna wengine wetu hapa, mahali ambapo unafanya kazi, unless you do something about it, you are about to be removed from your position. And the time is short. The time is short. I say the time is short. You sit there complaining. You sit there saying, hakuna kitu niko nacho cha kufanya. Mungu anamwambia Hagar, please Hagar, open your eyes. Kama Hagar angefunga macho, Ishmael angekufa maji ikiwa hapo. Look at your neighbor, tell your neighbor the time is short. Huu si wakati wa kuishi unakosana na watu. The time is short. Praise the name of the living God. Bado miaka inasonga. Bado una behave kama msichana na wewe ni mama. Miaka inasonga. I pray for you that you catch up with your time. Mzee, kaa kama mzee, wacha kukaa kama kijana. Miaka inasonga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unakuta mzee wa miaka fulani hivi bado anataka kunyoa box.
Bado anakata kutaka nywele itokee box ati bado mzee, miaka imeenda. The time is short. Usipofanya kitu Nanyuki hii, utarudi kijijini kukaa huko bila chochote. Utakuwa unasema nikiwa Nanyuki plot Ndurukuma zilikuwa 200,000, na saa hiyo unakamua ng'ombe na glass kijijini. The time is short. Sukuma mtu mwambie the time is short. Sukume mtu mwambie the time is short. Muda tulio nao ni kidogo sana. Mama, muda ulio nao wa kufunga na kuombea watoto wako is short. Jana nimekuwa mahali kwa harusi, na harusi kanisa ikafanywa vizuri. Yani ungeona watakatifu kanisa. Yani ungeona watakatifu wapandri. Haleluya. Sasa kila mtu alikaa kwa utakatifu mpaka MC akatangaza akasema kule tunaenda, kule tunaenda ni hapa. Woo! Nikaona nyuso za watu ni wapi, ni wapi, ni wapi? Kwa sababu wale vijana walikuwa watakatifu kanisa. Wacha musongoso ianze, wacha mugithi ianze. Nikaambia familia yangu tuondoke twende nyumbani, kwa sababu sisi si wa kuna siku utajaribu haitawezekana. Wewe kaa tu ukilala, kula, kunywa, kusengenya, but I want to tell you, siku zinakuja hakuna kitu utawafanya. Sukuma mtu mwambie the time is short. Praise the name of the living God. Mungu anaangalia Ishmael, anaambia Hagar, hii ningekuambia uchimbe maji mtoto atakufa. Please, I have dug the well for you. Open your eyes and drink. Mimi ninaomba Mungu wa mbinguni ajuaye kuharakisha time, ajuaye kuharakisha watu miguu yao, that is somebody in this house, you shall not be late in your season. I say you shall not be late in your season. Ninakuombea majira yako isikupite. Kuna vitu ambavyo vinawezekana kwa muda, lakini kuna vitu ambavyo havina muda. Something must be done immediately. Praise the name of the living God. Na mambo ambayo Mungu alikusudia kufanya mwaka wa 2022, angalia mtu mwambie the time is very short. Hallelujah. But I know there is a God, ya kwamba kama majira haijaisha, siku moja kwa Jehova ni kama siku 1000. Kilichostahili kufanyika na hakijafanyika, kwa yule atashika ujumbe huu aseme, my God, majira yangu haitanipita. I am catching up with the time. I am running my race. May God give you the grace for speed in the name of Jesus to catch up with your time. Kuna watu ambao Mungu anazungumzia hapa. Hagar, maji ndiyo hii. Hauna wakati wa kuchimba kisima. Hauna wakati. Kuna mtu Mungu anaambia hapa, hauna wakati. Wacha hii kulegea, unalegea, hauna wakati. You don't have time. You don't have time. The time is very short. Kuna mambo ambayo iko na muda wa kufanya na ingine haina muda wa kufanya. Elijah anasimama mbele ya Ahabu in 1 Kings 17 na akasema ya kwamba tunaenda mlima Karmeli, tunaenda ili tuone Mungu ni nani. Atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. And the Bible says, wakati moto ulishuka, Elijah anaenda kwa mlima kuomba. Akaomba, akaomba, akaomba. Alipomaliza, mvua ikakuja, watu wakaenda kwa mashamba, wakapanda mazao, wangojee ikomae, alafu wakule. Siku za Elisha ni tofauti. I pray that the people hear what I'm talking about here. I pray msichana usikie kile nasema hapa.
I pray that you hear what I'm talking to you here. Elisha anakaa, anakuta watu wamekula mpaka mavi ya punda, mpaka vichwa za punda, wamemaliza kila kitu, ni kufa wanakufa. Elisha hakuomba mvua, alikuwa anajua watu hawa hawawezi kupanda, wangojee mavuno ikuje, watakuwa wamekufa. Kwa hivyo Elisha kama Elijah, wote walikuwa kwa kiangazi, lakini ya moja ilikuwa mbaya. Elisha hakuomba mvua, alisema Mungu, hapa kesho lazima kitu kifanyike. Sijui ni watu wangapi naweza kuwa na wao kwa ibada hii ambao nasema Bwana, kesho lazima kitu kifanyike kwa maisha yangu. Kesho wengine wanavuruta tu miguu, wanangoja tu kuambiwa, hey, nakupenda, ni wewe nitaoa, nitaolewa, hey, ni wewe tu, ni wewe tu butterfly. Lakini kuna wengine wanasema Jehova, kesho lazima kitu kifanyike kwa maisha yangu hapa. I have no time, oh God, something must happen. Lazima in the next 27 days kuna kitu lazima kifanyike. Maana walinipea time, wakaniambia 2022 ikiisha tutakuhamisha. Kwa hivyo Jehova, in the next 27 days something must happen and happen quickly. Bwana, uliniahidi mwaka ulipoanza, by the end of the year utakuwa umeokoa watu wetu. In the next 27 days something must happen because the time is short. Look at the book of Zephaniah. There's a scripture I love here because I see this is what is eating many people in the house of God. Zephaniah chapter number 1. Zephaniah. Where is Zephaniah? There's a verse I want you to get for me there. I will punish those who sit in complacency. Oh my God. Oh my Father. Zephaniah chapter number 1. In the name of Jesus, verse number 12. Zephaniah 1:12. It shall come to pass at the time that I will search Jerusalem. Jerusalem ni kanisa, with lamps, and they punish the men who are settled. The men who are what? The men who are what? The men who are what? Kuna watu walisettle. Yaani kuna watu walisettle. Hawana haja na maombi, walisettle. Hawana haja na Mungu, walisettle. Hawana haja na chochote, walisettle. Useme tunafunga tunaomba, hiyo ni kazi yako pastor. Hey, useme Mungu anainua watu, hiyo ni wewe pastor. There are people who have settled in complacency. Kutosheka na vitu hakuna. Sijui kama umewahi kuona watu ambao hutosheka na vitu hakuna. Mtu ameajiriwa kazi ya kwanza amepata mshahara wa 10,000. Saa hiyo hata kuongea na watu tena. Yaani amekuwa sasa aguziki, asemeki, haambikiki, azungumzikiki kwa sababu amepata kazi. Settling in complacency. Settling for little things. Ninaomba Mungu atufungue macho kanisa la Bwana, ili madharau iondoke kanisa. Tuishi maisha ambayo Mungu alitaka tuishi. Kuna vitu viko na muda wa kufanya na vingine havina muda wa kufanya. Hii maandiko haikuandikiwa watu ya kusoma saa yote in all situations. Imeandikwa ili upate solution in every situation. Ndio sababu mwingine akiwa mgonjwa hapa, sababu yeye yule mtu anajua alikuwa mgonjwa ni Lazaro, anaanza kusoma na Lazaro akawa mgonjwa, akawa na vidonda, akatamani kula makombo, halafu Lazaro akakufa. Mtu anaanza kufa. Maandiko inasema hiyo maandiko haikuwa ya mtu mgonjwa. Sema amen kama unanisikia. Kama wewe ni mgonjwa, Fungua Isaya 53 mstari wa 5 na useme kwa mapigo ya Yesu. Shetani anakuja na kuambia Lazaro aligonjeka akakufa. Unasema hiyo ni Lazaro, yangu ni Isaya 53 na mstari wa 5. Kwa mapigo yake Yesu mimi nimepona. Sema haleluya. Praise the name of the living God. Na nimeambiwa Mama Thumbi ako hapa. Ako wapi? Wapi Mama Thumbi? Kuja hapa. Hata ujumbe wangu unaweza ishia hapo. Kuja hapa. Kwani nani alisema utakufa? Oh, that devil is a liar. That devil is a liar. In the name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Unajua wengine unaniangalia tu hivi juu, hamjui mahali huyu mama ametokea. If you could know what God has done, ungekuwa umesimama ukipiga vigelegele, ungekuwa umesimama ukipiga nduru, ungekuwa unashangilia Yesu, ungekuwa unasema Yesu ni mponyaji. But I like the faith. My God. Mimi hata nimesema kuna watu sitaombea tena, sababu wanastahili kuwa wakiombea watu. Rakapazeketayama. In the name of Jesus Christ. You may never know the story. Lakini nakuambia huyu mama saa hii tunaongea, kulingana na macho ya daktari, kulingana na macho ya wanadamu, tulistahili kuwa tumemzika. Lakini kuna Mungu aishie mbinguni. Nasema kuna Jehova aishie juu mbinguni. Oh my God. Siupatie Yesu vigelegele na shangwe. Nasema siupatie Yesu vigelegele. Patia Mama Thumbi mic atusalimie tu, atatuambia story baadaye. Lakini atusalimie kwa sababu kusikia sauti yake kwetu ni ushindi mkubwa. Praise the Lord. Tusalimie tu.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Mungu ni mwema kila wakati. Bwana asifiwe. Saa hii nimeambiwa nisalimiane, story nitawapee baadaye. Wacha ni mkiniona hapa mjue kuna mkono wa Mungu ametenda kazi. Bwana asifiwe. Jambo lenye nitawaacha naye, usiangushe imani yako, weka imani juu. Imani inaweza bomoa mlima, lakini usiangushe imani. Story ni baadaye.
Hallelujah. Siupatie Yesu makofi mazuri. Nasema patia Yesu makofi mazuri. Amen. Wewe kaa. Just have your seat. Let me tell you, if you not believe God, utazunguka Kenya hii ukinunua uzi, ukinunua mafuta, ukinunua maji, and at the end of the day maisha yako itaangamia. I pray that you have faith of yourself. Naomba Mungu akusaidie kuwa na imani uwezayo kushikilia. Praise the name of the living God. Wakati Mama Thumbi mambo ilikuwa mabaya, tunakutana na Esther. Esther ananiambia, Pastor, ile imani huyo mama ako nayo, mimi najua Mungu atamponya. Sijui atapona aje, sijui itakuwa aje, lakini najua huyo mama atapona. Today we are here to declare that Jesus is alive. Maombi yetu haijakuwa bure. Oh, glory be to God. Oh my God. My Father in heaven, nyosha mikono yako juu. Father, we thank you for you are the miracle working God. Tunakushukuru Jehova, miujiza yako haielezeki, nguvu zako Bwana hazina kipimo. Leo tunasema asante, maana tuliomba maombi hapa tukiajiria huyu mama kwa ajili ya uponyaji. Today she is here with us. Oh Lord our God, wakati daktari walijiuzuru, Jehova Mungu ulionekana.
Jehova Mungu ulitenda na ukatumia mmoja ambaye hakuwa na uoga, ukamtumia mmoja ambaye alisema kwa neema ya Bwana I will handle this, and God will praise you because it is well in Jesus' mighty name. Sema amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu situation ya huyu ndanda ilifika mahali hakuna daktari anataka kuihandle. Are you oh, makabazikanta. Na nashukuru Mungu, wakiwa wanampeleka yule aliyepata ujasiri akasema I will handle this case. Wakiwa wanampeleka huyu mama akawaambia ngojeni kwanza kidogo niongee na pastor wangu. Are you hearing what is happening here? Mimi sibebi maji na sikuuzii mafuta. Nilicho nacho ni Yesu. Nasema nilicho nacho ni Yesu. Ninatuma neno la uponyaji linaponya. Ninazungumza neno la ufufuo linafufua. Ninazungumza neno la uzima linaleta uzima. Mtu aseme haleluya. Wengine ni will wangekuwa wanaandika. Mama aliambia watu ngojeni kwanza, wacha niongee na pastor kwanza. You can imagine madaktari wako hapa, mtu ametayarishwa kila kitu, kwanza apewe simu aambie pastor. Akanipigia simu, pastor sema kitu saa hii. Akapozekentaya. Oh my God. Na hadithi ambaye atatupea baadaye mtasikia ya kwamba baada ya lisali moja mbili alikuwa anakunywa uji. Esther akanipigia simu akaniambia, unajua pastor, hadi Mama Thumbi anakunywa uji. Nikasema Jesus Christ, Son of God. Si watu wajue kuna Yesu anaishi mbinguni aliye hai. Ninatangaza katika jina Yesu, chochote kilichostahili kukuua na unaamini madhabahu haya hakitakuua. Nasema hakitakuua, utaishi kushuhudia ukuu wa Jehova. Sema kabozekentaya. Kuna mtu katika jina la Yesu, wakati wako hauta expire. Nasema wakati wako hauta expire. Nasema wakati wako hauta expire. Unayestahili kuinuliwa, unaanza kuinuliwa sasa. Unayestahili kupona, anza kupona sasa. Unayestahili breakthrough, ianze kuonekana sasa. Unayestahili kuona miujiza, ianze sasa. Kuna vitu time inaweza kuisha, na wapendwa, tuelewe kujua ya kwamba there are times ambazo hakuna muda mrefu wa kufanya mambo. Praise the name of the living God. Kuna wakati Mungu akitokea ametokea. Akisema wakati wako ndanda ndio huu, huenda usiwe na nafasi kama watu wengine walivyokuwa nayo. Wengine walizururanisha miaka 7 wakitembeleana. Maybe you do not have that time, but God will not allow you to make a mistake. I say God will not allow you to make a mistake. I say God will not allow you to make a mistake. When the time is short, God will order your steps. Mungu aongoze hatua zako wakati muda hauko. Ninasema Mungu aongoze hatua zako wakati muda hauko. Ninasema mzee, wengine walikuwa na wakati wa kukopa pesa waanze biashara, wewe hauna huo wakati. Ninakuombea miujiza ifanyike, mtu aondoke hakuachie biashara ikiwa sawa, because the time is short. Ninakuombea ndanda, wengine walianza courtship wakiwa miaka 20, walikuwa na miaka ingine 20. Oh my God, when your time is short, may God come quickly. Siinue mikono yako, sema Bwana, my time is short. Kuna vitu zitachelewa hapa, kuna vitu zitachelewa hapa. Bwana, naomba harakisha hatua zangu. Hey, kama unaongea, oh my God, Kuna upako ninahitaji Jehova. The time is short. Maroho yaliyokalia mji huu ni maroho sugu. The time is short. I pray, catch up with your time. Catch up with your time. Mama, kimbizana na wakati wako. Mzee, kimbizana kabla nafasi haijapita, kabla milango haijafungwa. Kimbizana na wakati wako kabla saa hazijaisha. Kimbizana, kimbizana na wakati wako. The time, the time, the time, the time is short. Wengine walikuwa na wakati wa kuchimba visima, lakini Haga hana wakati wa kuchimba visima. Mtoto atakufa, lazima muujiza ufanyike sasa hivi, in the name of Jesus Christ. Oh, mashikaba rakupa zayama. Lift up your hands. Jesus. Listen to me. In Ezekiel 37, the Bible says that God, Mungu anachukua Ezekiel, anampeleka kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu. Kwa kawaida jeshi kutengenezwa, lazima mtoto azaliwe, lazima mtoto aende shule, lazima kijana aende training ili kwamba awe mwanajeshi. Lakini siku za Ezekieli, wakati Mungu alitaka kutengeneza jeshi, hakusema watoto wazaliwe, aliteremsha Ezekieli kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu, akamwambia Ezekiel, ninahitaji jeshi ya Israeli hapa. Hakuna wakati wa watoto kukaa wazaliwe, wakomae, wasome, waende high school, waende university, waende kambi ya jeshi. Akamwambia Ezekieli, the time is short. Kwa hivyo ninahitaji jeshi saa hii, saa hii Joshua, saa hii Ezekieli, ni saa hii nahitaji jeshi. Hatutangojea Ezekieli, hii mifupa mikavu ndio tunageuza igeuke kuwa jeshi. Akamwambia Ezekieli, begin to prophesy, prophesy over these bones, kwa sababu hii mifupa inaweza kuwa jeshi kuu. Kuna mtu hapa, you don't have time. What you can do ni kutoa unabii juu ya mifupa mikavu igeuke kuwa iwe wanajeshi. Oh my God, oh my Father, hauna wakati Baba wa kuanza kazi ingine. Prophesy over that one ambayo inakufa, useme in Jesus name it shall live again. Oh my God, kuna mama ninasikia sauti ya Bwana. Mama, hata ukiondoka kwa hiyo boma hautaolewa tena, hauna haja. Prophesy over that man na umwambie wewe mzee, utakuwa mzee wa maana. Am I hearing people here? Am I hearing people here? Ruth aliambiwa na Naomi, hata nikienda nizae watoto utawangojea ndiposa wakuoe. Oh my God. Ruth akasema, where you die I shall die. Kumbe kule Bethlehemu Mungu ametayarisha mwanaume aliye tayari kuoa. Oh my God. Ezekiel prophesy, sinisikie watu hapa wawezao kutoa unabii. Oh my God, inuka kwa sauti yako, prophesy over your children, over your family. Hautazaa wengine mama, ni hao uko nao, watabirie hao in the name of Jesus Christ. My Father and my God, the time is short, the time is short, the time is short, the time is short. Listen to me. Wakati Ezekieli, maana wengine ni pastor anangojewa aombee watu. I'm graduating from that level ya kukaa kuombea watu. I want you to pray. I want you to understand you are the best prophet of your life. Nikisema neno, wakati tuliomba na Mama Dhombe, hatukuwa na masaa ya kuomba, ni neno nilisema akaamini, akaanza kusema sitakufa. I pray that you believe what I'm talking to you here.
na uanze kutoa unabii. Wakati Ezekieli alizungumzia mifupa, maandiko inasema mifupa ilianza kutafutana, na kuombea mifupa ianze kutafutana. Naomba mfupa unaostahili kukusaidia uanze kukutafuta. Naomba mfupa unaostahili kusimamisha miguu ianze kutafutana. In the name of Jesus Christ. Naomba mifupa mikavu ianze kutafutana. Prophesy, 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 prophesy over your bones. Maisha yasiyo na tumaini, ninakataa kuishi maisha ya hasara. I prophesy life. I prophesy life. I prophesy life in the name of Jesus. Oh God, prophesy, son of man. I need an army. Zakaba, Zakaba Shanta. Zekentakabo Sharaba. Wewe unaweza Bwana. Father, we thank you. Father, I give you praise for those who believe your word. Right now kuna biashara ambazo zinageuka. Right now kuna familia ambazo zinabadilika. Right now kuna watu waliotekwa wanaachiliwa. There is life. Listen to me. Have your seats for a while. Please take your seat for a minute. Naomba Mungu atusaidie kuelewa. Sio vitu zote ziko na time ndefu ya kufanya. Kuna vitu zikikupita, you will not be able to catch it up again because there is something called a season. You must understand this season. Kiibrania inaitwa Kairos. You must understand Kairos. When Kairos is past, there is nothing you can do kumu kurecover. Lakini as long, I say as long as you are in the season, hata kama imebaki dakika moja, inawezekana kukatch up by the favor of God. Favor inasaidia mwanadamu kucatch up with the time. That is why Joseph, wakati ni wa kufunguliwa kwake kutoka kwa jela, hakuna kuandika makaratasi. Wafungwa wakiachiliwa, vikao zinakaa, watu wanazungumza. Unajua huyu mfungwa tumeona tabia yake sio mbaya, tumeona maisha yake si mabaya, tunaweza kuandika barua aachiliwe. Wakati Joseph ilifika siku yake, hakukuwa na barua. The time was very short. Mfalme anangojea kuambiwa ndoto yake. The time is short. Joseph, get out of here. Kuna watu wanaumia. Joseph, usipoondoka hapa nchi itaangamia. Joseph, usipotoka kwa hii jela nchi itaisha. Run to the king Joseph, kwa sababu nimekutia mafuta uweze kuokoa Egypt mzima. Kuna watu hapa lazima uanze kukimbia. Umekuwa ukivuruta miguu, lazima uanze kukimbia. Kuna watu Mungu anazungumzia hapa. Mama, wacha kuvuta miguu ukisema mtoto wangu ataokoka akitaka. Zakabazakanta, acha kuvuruta miguu, kimbia. The time is very short. Wengine wetu hapa, Mungu open our eyes. The time is short. The time is short. The time is short. The time is short.
Kuna mtu Mungu anazungumzia hapa. Leo unapata pesa unaharibu. The time is short. Hautaishi kuzipata. Jipange saa hizi, the time is short. Wacha raha, wacha starehe za saa hii. The time is short, my brother, my sister. Whatever you can do, do it now. Whatever step you can take, take it now. Whatever thing you can do, do it now. The time is short. Oh my God, the time is short. The time is short. The time is short. Whatever you can do for your children, do it now. Mzee, wacha kuregarega. The time is short. Wacha kuvuta miguu mama. Mungu amekupea neema ya kufunga na kuomba. The time is short. Funga sasa. Omba sasa. You never know what is about to happen. The time is short. Lord, open my eyes. Si uombe tu ukiwa umeinamisha kichwa chako, mwambie Bwana, open my eyes. Daudi alimwambia Bwana, nisaidie kuhesabu siku zangu Bwana, nisaidie kuhesabu siku zangu Bwana, nisaidie kuelewa siku zangu Bwana, nisaidie kuelewa siku zangu, nisaidie kuelewa siku zangu, nisaidie Bwana kuelewa majira yangu, nisaidie kuelewa Kairos, nisaidie oh God. Oh God. Oh God. Maisha ya Yesu ilikuwa na mambo aliyokuwa na wakati wa kufanya, na ingine the time was so short. Anakutana na mtu mmoja, anamwambia wewe unastahili kuwa ukiona. Akampaka matope, akamwambia enda ukaoge. Mtu akarudi akisema ninaona watu kama miti, lakini wakati anakutana na Bartimaeus, the time is not there, the time is short, kwa sababu siku zinaenda kufika mwisho. Hakumwambia Bartimayo enda ukaoge, alimwambia Bartimaeus, receive your sight, there is no time. Sina wakati wa kukaa hapa nikikuombea Bartimayo, nikisema Bartimayo, oh, nitakuombea. Yesu alimwambia Bartimayo, usichelewe, usichelewe kuingia kwa hiyo nyumba, usichelewe kuingia kwa hiyo biashara. Mdanda na kuombea, usipitwe na sizo na kuombea. Let there be a quickening that you shall not be late in the name of Jesus. Oh, shakabaganda. Ruth aliambiwa na Naomi, hata nikienda nizae, utangojeaje vijana wangu wakomae ndiposa wakuoe? Lakini Ruth alikuwa na macho ya kuona mbele, akatembea kwa imani. Kumbe mtu wa Ruth ashatayarishwa. Boazi hahitaji tena kutayarishwa. Ruth anakuja. Oh my God, no matter do. Ruth anaolewa kwa watu ambao, oh my God, I prophesy to you, kabla hiyo nyumba haijafika kufungwa, si Mungu aonekane, si Mungu atokelezee, si umwambie Bwana, my time is short, oh God, my time is short. Wakati wangu ni mfupi Bwana, wakati wa huyu mtu kuishi ni mfupi Bwana, na kama uli the time is short, mwambie Bwana nisichelewe Bwana, mwambie Bwana nisichelewe Bwana. My time is short, oh God. My time is short. My time is short. Just bow down your head. Oh God, usiache Bwana majira yangu ikaisha Bwana. My time is short. Mashamba haitaishi Bwana, kuwa in the range I can buy. My time is short, oh my God. Ninahitaji kitu kifanyike sasa Bwana. Nahitaji mke wangu abadilike sasa. Nahitaji mume wangu abadilike sasa. My time is short. Oh God. Oh God. Huenda usiwe na muda ambao wengine walikuwa nao. Yesu anaenda Kana ya Galilaya.
Anaambiwa Bwana, divai imeisha. Kwa kawaida ni mti wa mzabibu ulistahili kupandwa, upaliliwe, uwe kwa fertilizer, ukomae, uzae matunda ya zabibu, ziende zitengenezwe, zitoke na divai. The time was short. Hakukuwa na wakati wa kuzalisha mizabibu, hakukuwa na wakati wa kupanda mizabibu. Ilistahili kitu kifanyike sasa. Yesu hakuhitaji mizabibu. He needed an instant miracle. I pray for somebody here today. Let instant miracle be your portion in the name of Jesus Christ. Rakapozikantayama. Oh my God, hatuna very short. Sioni kama Bwana hii situation, sioni kama nitaweza kukaa nayo tena for the next 6 months. Lord, you must do something now. You must do something now. In the name of Jesus, I pray for you, my sister. I pray for you. Let everything that God is supposed to do, do it quickly. In the name of Jesus, may the sacrifice speak on your behalf. Let your battles be fought quickly in Jesus' mighty name. Oh, glory be to God. The time is short. Kama utapiga magoti yako, unaweza kupiga. Kama utamulilia Bwana, kama utampigia magoti, wewe inama, mwambie Bwana, the time is short. Wakati wangu Bwana ni mfupi, wakati ni mfupi Jehova. Walio na urgent cases, naita watu walio na urgent cases, naita watu walio na urgent. Shut up. Unasema kesi yangu lazima ishughulikiwe kwa haraka. Kimbia kwa madhabahu, kimbia kwa madhabahu. Unasema my case, just kneel down there my sister. Kila mtu unasema kesi yangu lazima ishughulikiwe kwa haraka. Mimi sina wakati kama wengine walikuwa nao. Kesi yangu nahitaji ishughulikiwe kwa haraka. Just run to the altar. Just run to the altar. Just run to the altar. In the name of Jesus Christ. Kuna watu wanasema hapa, kesi yangu lazima ishughulikiwe kwa haraka Jehova. Oh, urgent, oh God, my case is urgent. There is no time. My case is urgent. Usipotenda Bwana, mimi nitaenda kwa nani Bwana? My case is urgent. My case is urgent. Ramashakabazia, Rabozekenta, Shakabazaya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, my situation, nimekuita hapa ili umulilie Bwana. Oh my God, umwambie Bwana, oh my Father, my case, my case, my case is urgent. You must do something now, Lord. You do something now, Lord. My case is urgent. My case is urgent, my God. Maadui zangu wanangojea kuona vile kutakuwa. My case is urgent. Oh my Father Lord, watu wanangojea wachimbe kaburi yangu Bwana. My case is urgent, oh God. Have your way, have your way, Lord. Have your way, Lord. Mulilie Bwana, mulilie Bwana, mulilie Bwana. Hana alimulilia Bwana akamwambia Bwana, dhihaka hizi, hii dhihaka ya Penina, hii dhihaka ya Penina imetosha. My case is urgent. Oh shakaba, kama ni mzee mtaje, kama ni watoto wataje, kama ni biashara itaje, kama ni maisha yataje. Mwambie Bwana, I am weary. Nasikia Bwana nimechoka. Bwana, my case. Jehova, umelilia watu wakati unaisha ukiwa unalilia watu. Leo mulilie Bwana, mwambie Bwana, my time is short. My time is short, oh God. My time is short. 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 I want you to pray. Alafu tutatangaza hapa Kuna watu watapokea nguvu za kukimbia. Kilichochelewa kinaenda kuharakishwa. Kilichochelewa kinaenda kuharakishwa. Kilichochelewa, oh my God, kinaenda kuharakishwa. Kilichochelewa, oh my God. Yesu hakuwa na time ya kuanza kupanda mizabibu. Alisema maji haya yageuke yawe divai, maji haya yageuke yawe divai. Yesu hakuwa na wakati wa kuongea na Bartimayo. Alimwambia Bartimayo, receive your sight, receive your sight. There are people I'm saying here, receive your healing now. Kuna watu nazungumzia hapa, receive your family now, receive your husband now, receive your children now, receive your business now, receive your children back in the name of Jesus Christ. Receive your job, receive your house in the name of Jesus. Oh my God, hatuna wakati Bwana, tunakuomba tuharakishie hii miujiza, tunakuomba Jehova tuharakishie haya mambo in the name of Jesus. We do not have the luxury of time. We don't have the luxury of time. We don't have the luxury of time. Oh my God. Oh, mashakabaga, mashakabahakanta, mashakabahakanta, mashakabakahanta, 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 yakabakanta hakota, yekeba kanto kahanti, yeremama zakahakanta, yakaba kahantoka, rekehate kente, yakabo shantakaya, yakabo zaka, yarama zikahanta, yekehe kenta, yasha mazakahanta, yakupa zakahanda, yarima zakahantia, yekenta kapo zekenta. Tuharakishie hizi biashara Bwana, tuharakishie haya masomo Bwana, tuharakishie hawa wanaume Bwana kuokoka, tuharakishie Bwana hawa watoto kubadilika, tuharakishie wao Bwana. Tunaomba malaika hawakimbize mahali walipo Bwana, tuharakishie hii miujiza. Oh my God, tuharakishie hii miujiza Bwana. Oh my Father, tuharakishie hizi miujiza Bwana. Oh my God, tuharakishie hii miujiza Bwana. Oh my Father. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh my God. Oh mashakabo zikantayama. Shakama zikarabo zikanta. Rikama zakabo shantayama. The Spirit enters you today. I speak to you. Arise and shine. Jesus. Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu. Kama unaweza kusimama mahali uliposimama. Jesus. Wewe ni Mungu. Just stand up on your feet if you can. Oh. Hakukuwa na wakati wa Musa kufunga kuomba miaka mwezi mmoja ili bahari ya Shamu igawanyike. There was no time. Mungu alikuwa anajua there is no time. Moses, ukikujia the covenants utafunga siku 40. Lakini hapa sasa there is no time. Just inua fimbo yako Musa, maji igawanyike. The situation is urgent, Moses. You cannot come to the mountain. The situation is urgent. Mungu anamwambia Musa, wacha kunililia. Moses, stop crying to me. The situation is urgent. Inua fimbo yako, gawanya hii maji, watu waanze kutembea.
Nazungumzia akina Musa walio hapa kwa hii madhabahu. Oh, Mungu akusaidie leo kusikia unachostahili kufanya. The case is urgent. Kuna mtu unastahili kukutana na yeye. The case is urgent. I pray you will not miss that opportunity. Kuna mahali unastahili kwenda. Kuna safari moja unastahili kwenda. Maisha yako ibadilike. I pray you will not miss your season. The time is short. The time is short. The time is short. The time is short. Oh, the time is short. The time is short. The time is short. Kuna mtu mmoja unastahili kukutana naye. Oh, the time is short. Mimi nakuombea macho yako ifunguke. That your kairos will not pass by. Jesus. The time is short. Jesus. Tusimame kwa miguu yetu. Mli hapa kwa madhabahu, kama unaweza kusimama pia unaweza kusimama. The time is short. I'm hearing this and hearing it again. For somebody here, the time is short. Kuna mambo unastahili kufanya haujafanya. The time remaining is short. Kuna mtu unastahili kukutana naye hamjaonana. Oh, shatakaba. The time is short. Kuna mahali unastahili kupeleka application na bado haujapeleka. The time is short. Jesus. Oh God. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Ewe Yesu, When God, wakati Mungu anakusaidia kukomboa wakati, lazima uwe mwepesi wa kusikia sauti ya Mungu. Uwe mwepesi wa kutii kile Mungu anasema. Uwe mtu wa kutembea na Mungu katika utakatifu. Maana mahali dhambi zimejaa hautasikia sauti ya Mungu. Uwe mtu wa kutembea na Mungu ili anapozungumza na wewe usikie. Kwa wengine wetu hapa, you are just supposed to meet one person and your life will change forever. Kairos. Seasons. Jesus. Listen to me. Wakati Joseph alitolewa jela, akaambiwa unaitwa na mfalme. Bibi yake ndiye amefanya nikakaa jela for 2 years nikiwa nimesahaulika kule. Bibi ya huyu mwanajeshi wako ndiye amefanya niishi jela. Lakini Joseph aliposimama mbele ya Farao hakuanza kutaja mambo ya Potifa. Wengine wetu hatutawahi kusema na kusimama mbele ya wafalme kwa sababu saa yote tuna vitu za kulalamikia. We are people to complain over.
We have people to complain about. Oh, unajua ni huyu, unajua ni huyu, ni huyu hakuniruhusu, ni huyu alinisengenya, ni huyu. Joseph had no time to complain. Alisimama maana alikuwa anajua there is no time. Time must be recovered. Time must be recovered. Alisimama akamwambia Farao, kile ambacho umeona ni Mungu amekuonyesha kwa sababu ya Egypt na dunia mzima. When God presents you before Pharaoh, keep your complaints aside and do the business that God sent you there to do. When God presents you before the king, keep your past aside, keep your failures aside, and begin to say, Pharaoh, I am here as a messenger of God. Joseph, Biblia inasema alifungwa jela. Mwandishi wa Zaburi anasema alifungwa na minyororo jela, aliwekwa mahali pazito kwa makosa ambayo hakufanya. Sio makosa alifanya, ni makosa hakufanya. Na baadaye alipofunguliwa, you never hear Joseph complaining about the Potiphar's wife. You never hear Joseph complaining that I was jailed for nothing. He stands before Pharaoh and says, Pharaoh, God has revealed unto you what is about to happen. Kuna watu umesimama hapa, nasikia ndani ya roho yako Mungu akisema lazima uondoke kwa hayo manunguniko. You must get out of those complaints. Ile siku utaacha kulaumu watu, you will be able to see where you are going. Ile siku ambayo utaacha kulaumu watu, you are complaining about a man who married you 15 years, what will you do about it? You are married, you bore children, what will you do? Wengine you are complaining about people even who are dead, what are you going to do? You are complaining about people ambao ni wakubwa sana kukuliko na hakuna kitu utawafanya. There is nothing you will do to them. Why don't you open your eyes? Your time is short, and begin to recover time. Today, as we partake of the Lord's table, I pray that your eyes will be open in Jesus' name. That you shall see like Moses. Mungu anamwambia Musa, the time is so short, Musa. Maana watu wanalalamika, Musa anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, listen, people are complaining. Mungu akamwambia Moses, why are you coming to me, Moses? The time is very short. Hatuna hiyo wakati saa hii, Musa. Rudi pale, inua fimbo, maji igawanyike. Tukikaa hapa Musa, ukisema ni maombi saa hii Moses, watu watakufa. Go back. Stop talking to me. Go and lift your fimbo, maji igawanyike. Understand the season. Understand when it is time, when you have time and when you don't have time. There is a time for action. Kuna wakati ambao ni wakati wa actions. In the next 27 days, I pray for you that you shall know your action. Na wewe uliye katika haya madhabahu, I want you to stand where you are. I want us to partake of the Lord's stand here. Today, you'll be the first ones. In Jesus' mighty name. Tusaidieni hapa. Those who are here kwa madhabahu, kaeni hapo, isipokuwa haujaokoka. Kama haujaokoka, uokoke kwanza. Kuna mtu amesimama hapa hujaokoka? Lift your hand. Amen. Kule nyuma kuna mtu hajaokoka? Praise the name of the living God. Hear me what I'm talking to you about today. La sivyo utafanya kazi ngumu sana. Utaenda safari nyingi sana. Utachukia watu sana. Utalalamika juu ya watu sana. Just hear what I'm talking to you. Your life will change. The time is short. Know when to take action. Know when to stand. Know who to complain about. Wengine tunaishi in the life of murmuring. Mungu akaambia Waisraeli, you shall not enter that land as murmurers. Hiyo nchi si ya watu walalamikaji. Father, in Jesus' name, just lift up your hands.
Oh Jesus. The time is short. Dada, wacha kukaa kwa dhambi. The time is short. Wacha hypocrisy, wacha unafiki ukiwa kanisani. Wacha maisha ya unafiki ukiwa kanisani. The time is very short. Wewe cheza na dhambi, utakutana na mmoja mwenye hachezi na dhambi. The time is very short. Your time is very short. To you. Kujeni hivi, kujeni.